Hapa nikizungumzia swala la michezo, pia ni sehemu ya tunasema ahadi zangu katika kuboresha sekta hii ya michezo, hasa kuwafanya vijana wawe active muda wote, wawe smart, wawe vijana wenye nguvu na ari muda wote, wawe vijana wenye kuchangamka. Tukasema hawa tutakuwa tunawafanyisha michezo mara kwa mara, na tumekuwa tunagawa vifaa kila baada ya muda, tunatoa vifaa vya michezo na ligi tunachezesha, na unaweza kuona na vijiji karibu 65 na 70, na vijiji vyote tunagawa jezi na wanashindana vijana, kwa maana kila kitongoji kinashiriki kucheza mashindano ya Gulamali Cup. Wanacheza kitongoji kwa kitongoji, kitongoji kwa kitongoji, kutafuta bingwa wa kijiji. Bingwa tunampa jezi na mipira. Lakini tukishapata bingwa wa kijiji tunacheza ligi tena kijiji kwa kijiji, kijiji kwa kijiji, kutafuta bingwa kata. Na wenyewe bingwa kata tunampa zawadi mipira, tunampa na jezi ya goalkeeper, tunampa na 100,000 kama timu imequalify. Tukishapata bingwa wa kata anaenda kucheza na ligi ya kata kwa kata, kata kwa kata. Tunaenda kupata bingwa wa kata, anapewa bingwa wa jimbo. Ilikuwa tarafa tumefanya ya Simbo na Manonga. Bila bingwa tunampa, tumekuwa tukitoa milioni 1 kwa bingwa. Mshindi wa pili tuna namna kombe tunampatia milioni na kombe. Mshindi wa pili tunampa 700,000, mshindi wa tatu tunampa 500,000. Tumekuwa tukifanya hivyo mwaka huu wa tatu au wa nne kwa sasa. Maana alishakuwa bingwa mwaka fulani timu moja, kwa mfano tarafa ya Simbo alishakuwepo bingwa timu ya Mwisi akawa bingwa. Na mwaka uliofuata tena akawa bingwa timu ya Uswaya, na yenyewe akawa mabingwa. Unaweza kuona na this time wako kwenye mashindano kutafuta bingwa maeneo yao. Na bingwa kipindi cha Uswaya alikuwa timu ya Nyasa ambayo ilinyakulia kombe na milioni, iliifunga timu ya Simbo pale pale, na mechi ilichezwa Simbo, akapigwa goli Simbo, Simbo akawa mshindi wa pili. Na kipindi kile cha nyuma Mwisi walikuwa mabingwa, mshindi wa pili akawa Chabutwa. Kwa hiyo unaweza kuona mashindano haya yako fair kwa sababu mashindano finali inaweza kufanyikia pale makao makuu ya tarafa, lakini haijalishi finali inachezwa wapi. Hata kama unatoka pale pale unapigwa bao, na hata kama unaweza wakati mwingine unaweza kucheza finali hapo uwanja huo wa kwako na usishiriki hata timu yako hata moja kwenye level ya finali. Imeshatokea hata Choma kule Manonga, kwa maana timu kule ishakuwa Nkinga, ishakuwa mabingwa. Timu nyingine kama Mwashiko ilishakuwa mabingwa. Mwaka ule wa juzi wamekuwa mabingwa timu ya kutoka na Ndembezi wamekuwa mabingwa wakiwafunga Ziba. Ziba na Ndembezi finali ilichezwa Choma. Unaweza kuona Choma na finali ilichezwa pale hawapati nafasi. Na ndiko unaweza kusema bwana mbunge anakotokea, lakini hakupata nafasi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya miaka kila mwaka kila mwaka kila mwaka wanafanya vizuri kwenye sekta hii ya michezo. Tumetoa vifaa vya michezo gharama kubwa sana katika uwekezaji wa michezo. Piga hesabu vifaa vya michezo, kila kijiji utoe jezi, vijiji karibu 70. Sekondari zote zilizopo ndani ya jimbo langu, private na government school, zote nimewapa vifaa vya michezo kwa maana ya jezi, mipira ya basket, mipira ya volleyball, mipira ya netball, na natarajia kutoa tena vifaa vya michezo kwa watoto wa kike kwa maana netball, jezi kwa watoto wa kike, lakini mipira ya netball nishatoa. Na huwa natoa mara kwa mara kwenye hizi sekondari na shule za msingi, na shule za msingi karibu 70, lakini zote shule za msingi huwa natoa vifaa vya michezo kwa maana ya mpira wa miguu na mpira wa netball. Jezi ni changamoto kwa maana ya maumbile yao ni madogo, kwa hiyo tunahitaji tupate vifaa vya watoto vingi sana kusambaza katika hizi shule za msingi, lakini mipira na vifaa vya mpira wa wavulana wasichana kila mwaka tunawapa vifaa hivi. Na hii inasaidia kwa sababu shule zetu za vijijini hizi wakati mwingine mpira wa gozi hawauoni mpaka afike sekondari, tena apate bahati achaguliwe sekondari ya mjini mjini kidogo, anaweza kukutana na mpira wa gozi, lakini akisomea tena sekondari za kule kule kijijini basi ataendelea kutumia madaso. Lakini nashukuru kwa sababu alimpa mbunge, mimi ndio mbunge wao kijana, mbunge mwenyewe handsome. Kwa hiyo naweza kuona mkifika kule wenyewe wanasema bana, hawezi wakawa wanazubaa zubaa, na wapa vifaa vya michezo ili watoto wale wachangamke. Kwa hiyo watoto wanapata vifaa vya michezo wakiwa kijijini, hata ukiwa Chalamo kule, Chalamo ni mbali sana, hata ukiwa Seregei, hata ukiwa Bugingija, wote wako level moja, kwa maana shule za msingi wanatumia vifaa vya michezo, mpira wa kisasa mzuri, wachezea World Cup. Kila World Cup zote tunachukua hapo mpira ile Russia, mipira ya Russia, mpira ya Champions League, mipira ya English Premier League, na hapa mpira ile kutoka kule. Kwa hiyo unaweza kuona tumesambaza vifaa vya michezo, lakini tumekuwa na mafanikio. Tulisapoti mwaka fulani timu ya Ziba ilitukosti karibu milioni 15, lakini ilicheza mpira mkubwa sana kwa sababu iliweza kushinda. Ilipangwa pale kundi la Nzega, tukazifunga timu zilizokuwa tumewekwa pale kwenye lile kundi pale Nzega, tukaqualify level ya mkoa, na hata mkoa tulikuwa mabingwa, sema kwa sababu mpira ni fitna, fitna zikawa nyingi sana, wakakatakata wakanyang'anya point na nini, timu ile wakainyang'anya point na hatukuqualify, lakini wakaipa timu iliyoshika nafasi ya 5 JKT Msange ndio wakawa mabingwa mkoa. Tukasema okay, kwa sababu mpira ni fitna, tunawaachia wenye fitina yao waendelee. Lakini leo hii labda timu ya Ziba ingekuwa iko ligi kuu kwa mafanikio yale. Hata Tabora pale tulitingisha sana kiasi kwamba wadau wa michezo walikuwa wanakuja uwanjani siku akisikia timu ya Ziba inacheza mpira, manake ilikuwa ikicheza mpira azifu. Tumechukua timu ya watoto, timu ya under 20, labda inaweza kuwa hata zaidi ya timu ya Yanga au Simba, kwa sababu walikuwa wanacheza mpira mzuri sana. Unafurahi kuwaona vijana wanacheza mpira machoni. Lakini ligi yetu imesaidia kwa sababu vijana wengi sasa wako kwenye timu mbalimbali za wanafanya, wengine majaribio, wengine wanacheza ligi daraja la kwanza, wengine ligi kuu, wengine wako timu kama sijui stendi Mbao wapi huko, na wanakwenda kutembea huko Ndanda, sijui wanazunguka tu kwa sababu ni fani ya michezo. Wengine hata tulishawasahau wachezaji, tunasikia tu huyu naye alichezaga kule Gulamali Cup. Kwa hiyo kwa sababu hatuna records za kujua, lakini siku ukifika kwenye hizo timu ndio unakutana na mchezaji anakuambia, mzee, nilicheza mimi ligi fulani mwaka fulani, naambia okay, very good. Kwa hiyo ni matunda tunayaona, tunayashuhudia kwa sababu jimbo ni kubwa na eneo letu ni kubwa. Kwa hiyo huwezi kujua mchezaji mmoja mmoja, lakini mafanikio ni makubwa kwa sababu kama ligi tunatoa kwa mwaka tunaweza tukatumia zaidi ya milioni 30 katika sekta ya michezo, katika investment zake, kwa maana vifaa vya michezo, gharama za washindi, gharama ndogo ndogo za kuendesha. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ligi inatumia gharama kubwa, lakini tumejitahidi kuboresha. Hata mwaka jana tumepeleka timu ya Manonga Queens, imeweza kucheza mpira level ya wilaya ikawa mabingwa, wakaenda level ya mkoa wakawa mabingwa, wakaenda level ya kitaifa. Tukapangwa timu kwenye makundi huko na timu moja kutoka kule Namungo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Na mechi naikumbuka, timu yetu mara ya kwanza ilicheza na timu inaitwa Viva Mbeya, piga goli 3. Mechi ya pili wakutana na timu kutoka Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alinitumia mpaka message akiniambia tunaenda kuwafunga. Na mimi nikamwambia mzee Manonga tuko vizuri. Tukaenda kupambana, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa daula 500,000 tuwapatia wachezaji wake endapo watatufunga. Sisi tukaingia uwanjani naye tukampa goli zake 3. Kanipelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu kule. Kwa hiyo ilikuwa ni salamu zile. Tukakutana na timu moja inaitwa TSC ya Mwanza. Tukatoka draw sare 2-2. Sasa ilikuwa inatakiwa timu moja kwenye group kuqualify, na bahati nzuri sisi na wao TSC ndio tulikuwa tunaongoza ligi. Bahati mbaya ni kwamba wao wakawa na goli 14, maana yake walikuwa wanazifunga goli 6 timu zingine, timu goli 6. Hii hata timu ya Waziri Mkuu ilifungwa na yenyewe goli 6. Sisi tunashangaa sana, ikatung'ang'ania, ikatuzuia, tukapiga goli 3. Lakini yenyewe tulikuwa tuwape hata goli 6 hivi, lakini basi tukawapa zawadi ya goli hizo 3 ampelekee Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa tukazidiwa, tukawa na goli 8, wao wakawa wenzetu wana goli 14. Kwa hiyo tukawa na difference ya goli 6, tukashindwa kupanda kwenda ligi kuu. Lakini ni timu ilikuwa nzuri na timu na watu tumetoa wachezaji wengine wameenda mpaka national team, wengine wameenda timu zingine ambazo zinacheza ligi kuu. Kwa unaweza kuona contribution yetu katika michezo hasa la vijana na vijana wa kike na wa kiume lilivyofanya kazi na matokeo yalivyokuwa yanaweza kuonekana. Kwa hiyo kwenye sekta ya michezo tuko vizuri na tunatarajia mwaka huu pia, kwa sababu tumeshagawa vifaa vya michezo kwenye vijiji, ligi inachezwa sasa hivi huko vijijini, hamasa ni kubwa sana, na mashindano ya sekondari pia yako mbioni kwanza na yenyewe. Tutaona mabadiliko makubwa sana katika soka la nchi hii kwa siku zijazo, hasa vijana kutoka ndani ya mkoa wa Tabora, especially katika jimbo la Manonga wilaya ya Igunga. Vijana watatoka wengi sana na tutazalisha vipaji vingi sana na matarajio yatakuwa ni positive. Na kitu kimoja hapo ambacho vijana wanakipenda sana ni michezo, na wanafurahi sana kuona mbunge wao niko mstari wa mbele. After all mimi mwenyewe kijana, kwa hiyo na wao ni vijana, kwa hiyo najua mahitaji ya vijana wenzangu, nini wanahitaji katika wewe vijana hata uchimba kisima, kijana hawezi kuangalia sana kama umeleta kitu cha msingi. Weka kituo cha afya hapo, kijana hawezi kuthamini sana. Weka sijui ghala ya ugonjwa, kama hujaweka mipira na jezi, ukiweka pale sasa ndio unakuwa umemgusa moja kwa moja kijana, na yeye anakuwa ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuwezeshwa Kwa hiyo ni sehemu mojawapo, lakini hata vikundi na vya vijana, kina mama, walemavu na wenyewe wanapata mikopo kupitia halmashauri yetu, japo si kwa kiwango hicho ambacho tunatarajiwa kwa kipate, lakini angalau vikundi vinapokea sasa fedha kwenye vijiji vyetu, kata zetu. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia miradi na nashukuru katika ziara niliyoifanya hivi karibuni. Nikitembea vijijini, wananchi wana shauku kubwa sana ya kumwona mbunge wao, wana shauku kubwa sana ya kumpokea mbunge wao, wanataka nizungumze nao. Kuna sehemu nimekwenda kufanya mkutano mpaka saa 2 usiku, nafika nikajua kwanza nimeahirisha mkutano, lakini wakati narudi nakuta watu wamekusanyika kwenye mkutano, watu wengi, mpaka nikaogopa, nikasema tumeahirisha mkutano vipi wa watu? Wasema wanakusubiria tu mheshimiwa mbunge. Nikafika pale nimefanya mkutano ule wa kuwasha taa za magari na wasalimu watu wanataka kusikia tu sauti ya mbunge wao, wanataka kusikia salamu za mbunge wao. Tumezungumza nao pale mpaka saa 4 usiku. Wakati mwingine unaambiwa unahatarisha usalama wako, lakini ndio wananchi wenyewe, ndio walinzi wenyewe, na mimi nimetoka katika kundi la wananchi hao, na kwa sababu ya mapenzi makubwa kwa mbunge wao usalama unakuwepo. Yangelikuwa mambo sio mazuri, wananchi hawana muda wa kupoteza wakae mpaka saa 2 usiku wakusubiria wewe mbunge, lakini kwa sababu mambo mazuri tunayafanya, tunajali shida zao, ndio maana unaona wananchi wako tayari. Hata ingewezekana tukakesha mpaka asubuhi tunapiga tunaongea juu ya maendeleo, tungekesha. Kwa sababu nakumbuka tumemaliza mkutano saa 4 usiku nikiwa na watumishi wa serikali na tumemaliza pale. Kwa kweli nimepewa zawadi nyingi katika ziara, nimepewa mbuzi wengine wamefika karibu 5 6 nao sasa, na mimi sasa hivi nimeshaanza kuwa mfugaji, nafuga mbuzi. Nipokea kuku karibu kuku si nikumbuki idadi, nafikiri wanaweza kufika hata 10 na, lakini nimepokea asali, napokea asali, nimepokea asali karibu lita 20. Napewa lita 5 hapa, lita 5 hapa, lita 5. Napokea tu asali, napokea naweka kwenye gari yangu lita bichi kabisa, asali safi. Nawashukuru wananchi kwa kweli, zawadi zilikuwa nyingi, nimepewa mpaka vinyago, nimepewa vitu vingi, utemi, nimevishwa utemi wa kila eneo, nimepewa utemi wa Uswaya kule wanaita Masanja Mwanampiwa, nimepewa pale utemi. Nimefika hapa Borogero wamenipa utemi wa Mhumbi Ziota, wamenipa utemi. Nimeenda pale Tibula wamenipa utemi wa Mwanansari. Nimefika kule Choma nimepewa utemi wa kwa kweli ishara hii ya utemi kupewa katika maeneo mbalimbali ni kwa sababu kazi ni nzuri ambazo mheshimiwa mbunge wao anazifanya.